Unataka kuanza kupiga picha au kushuti video lakini hujui uchague DSLR au mirrorless camera? Usijali, leo tutajua tofauti zao, faida na ipi inafaa kwa mtu ambaye anaanza. Kwa jina naitwa Yusuf Nahoda, ni content creator. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo mbalimbali ya ubunifu na teknoloji. Tuanze na DSLR. Tunaposema kamera za DSLR, yani Digital Single Lens Reflex, ni kamera yenye kioo ambacho kinarudisha mwanga kwenye viewfinder. Kwa ufupi, kwenye kamera ya DSLR kuna kioo cha ndani ambacho kina reflect mwanga kuelekea kwenye pentaprism au pentamirror, halafu mwanga huo unaonekana kwenye optical viewfinder. Wakati unapobonyeza shutter, kioo kinainuka juu ili mwanga upite moja kwa moja kwenda kwenye sensa, ndipo hapo picha inachukuliwa. Mfano wa kamera za DSLR: Nikon D850, Nikon D750, Canon 5D Mark II, Mark III, Mark IV, Canon 90D, Canon 250D, Canon 2000D, Nikon D3500 na nyingine nyingi ambazo zipo, unaweza kuziangalia, kuzisearch. Tuangalie mirrorless camera. Mirrorless camera kama jina lake linavyosema, haina kioo. Mwanga huenda moja kwa moja kwenye sensa na kuonyeshwa kwenye screen. Hii ni kwa sababu kamera za mirrorless zimeondolewa mfumo huo wa kioo kabisa, na kwa hiyo mwanga huenda moja kwa moja kwenye sensa, na kinachoonekana kwenye screen au electronic viewfinder ni picha ya digital moja kwa moja kutoka kwenye sensa. Hii hapa ni baadhi ya mifano ya mirrorless camera: Sony ZV-E10, Canon F50 Mark II, Nikon Z30, Fujifilm X-T200, Panasonic Lumix G7, Sony Alpha 6400 na nyingine nyingi zipo, unaweza ukaziangalia. Twende tukaangalie tofauti muhimu kati ya DSLR na mirrorless camera. Tofauti ya kwanza ni ukubwa na uzito. Mirrorless ni nyepesi na ndogo, lakini DSLR ni nzito zaidi, hasa kwa lenzi kubwa. Tofauti ya pili, tuangalie viewfinder. DSLR unatumia optical viewfinder, unaona uhalisi, lakini mirrorless unatumia electronic viewfinder, unaona kupitia screen. Tofauti ya tatu, tuangalie kwenye autofocus. Mirrorless ina autofocus ya kisasa yenye kasi na ufanisi kwenye video, lakini DSLR inaweza kuwa na autofocus nzuri kwenye picha lakini sio kwenye video. Tofauti ya nne, tukaangalie kwenye betri. DSLR betri zake zinakaa chaji kwa muda mrefu, lakini mirrorless betri zake hazikai chaji kwa muda mrefu kutokana kila kitu ni digital. Tofauti ya tano, twende tukaangalie bei na upatikanaji wake. DSLR ni nyingi zinapatikana kwa bei rahisi hasa kwenye used marketing, lakini mirrorless zikiwa mpya zinakuwa ghali, lakini ni teknolojia yake ya kisasa zaidi. Twende tukaangalie kamera gani inafaa kwa mtu anayeanza. Kama wewe ni beginner unaitaka kujifunza photograph au kuanza video content creation, ushauri wangu DSLR ni nzuri kwa bei nafuu, kujifunza basic na still photography. Kwa upande wa mirrorless ni nyepesi, ya kisasa na bora kwa video na content creation. Chagua kulingana na malengo yako na bajeti. Kumbuka kamera nzuri ni ile ulionayo mkononi mwako na unaitumia. Kama video hii imekusaidia, like, comment na subscribe kwa mafunzo zaidi ya vifaa na editing. Tuonane kwenye video inayofuata kutoka Nahoda Creative.